Ehe, na wewe kimekuleta nini tena? Maana wewe ni mke wa mtu sasa hivi.
Jamani shangazi, kwani siruhusiwi kuja kutembea? Kwamba ndo nimeolewa na dunia au? Kweli shangazi, nimeolewa, ila yule mwanaume hapana kwa kweli. Ukiweza mimi utaenda kunishinda.
Kwa nini sasa? Eh? Umepata hiyo ndoa kibahati?
Shangazi, hiyo ndoa kweli imepatikana kibahati, lakini ilikosa malengo yangu. Mimi nilikuwa najua yule mwanaume ni tajiri, atanunulia nyumba yangu na kukaa peke yangu, lakini huwezi amini, naishi na mke wake nyumba moja. Vituko haviishi. Alafu mimi siwezi kabisa ukiwenza.
Ah. Kwa hiyo kama huwezi ukiwenza, unataka urudi wapi hapa au? Wewe vumilia. Ni swala la kuvumilia tu. Huyo mwanaume atakununulia wewe nyumba. Vumilia.
Lakini shangazi, wewe hujui tu vituko vinavyotokea mle ndani.
Yaani wewe umeolewa mke wa pili, tena mtoto mdogo kushinda hata wewe mke mkubwa. Unashinda nini kumteka mwanaume? Eh? Au hujafundwa wewe? Mvumilia huko. Mchanganye huyo mwanaume mpaka akununulie na wewe nyumba yako. Wewe unategemea nini? Kurudi hapa kwangu au? Hilo haliwezekani. Hapo umeshatoka.
Lakini shangazi,
Hamna cha lakini bwana, nenda kanipikie, mimi nasikia njaa nile. Alafu fanya haraka uwahi urudi kwa mumeo. Shoga yangu, unakuona leo ulivyoamka, yaani una furaha, yaani umefurahi sana. Kuna nini leo? Alafu kingine shoga yangu, nimemwona huyo Bishostito asubuhi asubuhi anaondoka humo ndani. Mmemfukuza nini? Maana Mwajuma ushindi.
lo, shoga yangu, unapenda umbea. Ndio maana asubuhi asubuhi naamka kuja kukaa hapo kuangalia anayetoka anayeingia. Wewe hiyo furaha yangu umeionaje?
Wewe tena dada Mwaju, uwe na furaha nisijue. Nikikuona tu hivi nakuona una furaha. Haya, niambie tena. Huyo kidudu mtu kaenda wapi? Maana nimemwona asubuhi alipotoka tu mume wako na yeye nyuma kaondoka. Sasa sijui ameongozana, sielewi.
Mimi nitayajulia yapi hayo mimi? Mimi mwenyewe sijui. Kinachonifurahisha leo najitawala kwenye nyumba yangu. Maana nimechoka kubanwa. Yaani nabanwa sipumui.
Kwa nini tena?
We nishakujua unapenda umbea, tuwape majirani faida saizi. Wewe ukitaka umbea njoo kwangu bibi, ingia ndani nikupe umbea mwanzo mwisho.
Haya, ngoja kwanza nikanunue visambusa kule. Nikitoka tu nipo ndani mwako huko, maana mimi tena.
Oh, vipi mbona leo upo mwenyewe? Mwenzio yuko wapi? Nikajua upo naye, maana ulivyotoka tu naye akatoka. Ah, sipo naye, atakuwa ameenda wapi sasa? Sijui mimi. Unaniuliza tena mimi? Labda kashindwa kuvumilia humu ndani, maana ule bado mtoto mdogo, damu inachemka. Mambo ya zamu yamemshinda tena. Kaenda kutafuta huko nje. Maana sasa hivi saa 4 usiku hatujamuona, unategemea nini? Mwenye kulitafuta mwenye kulipata. Ili balaa ndo umeleta humu ndani peke yako, pambana nalo. Habari za kushinda mume wangu, umeshindaje?
Umetoka wapi wewe? Hivi sasa hivi ni muda wa kuingia nyumbani kweli? Alafu unakuja kuuliza tu habari za kushinda.
Amna mume wangu, nimetoka kwa shangazi. Kwa shangazi. Tunaijua hiyo, uliaga. Nikuage wewe kama nani? Wewe ndio ulinitolea mahari au? Tena unikome. Akati naongea na mume wangu, sasa kabisa unaniingilia. Kaa kimya hivyo hivyo. Wewe kidudu mtu wewe. Utakuja utuletee maradhi humu ndani. Yaani hapo tu ndoa hata ina miezi miwili. Ushaanza kutembea huko, kuzurura zurura, alafu unatudanganya tena kwa shangazi. Kwa shangazi sana hii. Mdanganye huyo mume wako lakini sio mimi. Hakuna cha shangazi, hakuna cha nani hapa. Kiruka njia mkubwa wewe. Wewe kama nani?
Unaniambia maneno hayo wewe kama nani? Eh? Kila mtu akae kimya. Haya, mwenye zamu anifuate chumbani. Nadhani mnanielewa. Saa mume wangu unakuja sasa hivi.